Hali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ. Tunakuletea simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Langu jina niliyekuandalia na kukuletea simulizi hii ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri ya kusisimua inayolenga maisha halisi ya Kitanzania. Tuanze na sehemu ya kwanza. Madarasa ya shule ya sekondari Mapambano yalikuwa yamejaa kelele za wanafunzi waliokuwa wakizungumza, kucheka na wengine wakisoma kwa bidii, wakisubiri kipindi kijacho. Hali ya jua kali la jiji la Dar es Salaam ilifanya madirisha ya darasa kuwa wazi, upepo mwanana ukipuliza taratibu na kuleta harufu ya vitabu vya zamani vilivyokuwa kwenye makabati ya darasa. Katika kona moja ya darasa, Fredi alikuwa amekaa kimya akitazama daftari lake, lakini mawazo yake yalikuwa mbali. Macho yake yalikuwa yanamwangalia Monica, msichana ambaye kila mwanafunzi darasani alimjua, si tu kwa urembo wake, si tu kwa sababu ya urembo wake wa asili, la hasha, bali kwa bidii ya darasani. Monica alikuwa mmoja wa wale wanafunzi waliokuwa wakipendwa na walimu, sio kwa sababu ya pesa za familia yake, la hasha, bali kwa sababu alikuwa mchapakazi na mwenye heshima. Fredi alijua kuwa hakuwa wa hadhi yake. Alikuwa kijana maskini mwenye ndoto kubwa, lakini aliyeelemewa na mzigo wa maisha baada ya kupoteza wazazi wake akiwa na umri wa miaka 9. Bibi yake ndiye aliyemlea kwa shida na taabu. Alijua thamani ya kila shilingi, maana kila siku ilihitaji kupambana ili kupata mlo wa jioni. Alimwangalia Monica kwa siri. Alitamani sana kumwambia jinsi anavyojihisi ndani ya moyo wake, lakini kila mara moyo wake ulikuwa ukiogopa. Mimi ni nani hata nimwambie Monica ninahisi nini? Alikuwa akijiuliza kila wakati. Monica alikuwa na marafiki zake wa kike, wasichana wa familia zenye uwezo, waliovaa viatu vya kisasa na kutumia simu za gharama kubwa. Wakati huo Fredi alikuwa akitumia viatu vya zamani vilivyotoboka alivyorithi kutoka kwa binamu yake. Fredi na Monica waliwahi kuwa karibu mara kadhaa. Walipokuwa kidato cha pili, walipewa kazi ya pamoja ya somo la biology. Waliposhirikiana, Fredi alihisi furaha ambayo hakuwahi kuihisi hapo awali. Monica alikuwa mchangamfu mno, akimpa Fredi tabasamu tamu kila walipoongea. Hapo ndipo Fredi alianza kuwa na hisia kwa Monica, lakini alihisi kuwa hisia hizo zilikuwa mzigo mzito kwake. Alikumbuka siku moja walipokuwa wamechelewa kukamilisha kazi ya somo lao. Walikaa kwenye bustani ya shule wakijadiliana jinsi ya kukamilisha utafiti wao. Monica alipomshika mkono wake kwa sekunde chache tu, akimtazama kwa macho yenye upole na yenye huba zito, moyo wake ulipiga kwa nguvu sana na mapigo ya moyo yalienda mbio zaidi. Fredi, wewe ni mtu unayepambana sana. Najua una maisha magumu, lakini natamani siku moja Uweze kufanikiwa. Monica alikuwa akimwambia Fredi kwa sauti ya upole yenye nidhamu, utii wa hali ya juu. Maneno hayo yalibaki moyoni mwa Fredi tena kwa muda mrefu. Kila alipoyakumbuka alihisi moyo wake ukitwita, akitamani kumwambia ya kwamba Monica, naweza kukabiliana na kila kitu maishani, lakini siwezi kuishi bila wewe. Alikuwa akiwaza sana juu ya jambo hili kumwambia, lakini hakuwahi kupata ujasiri wa kuweza kumwambia Monica juu ya hisia alizonazo kwake. Miaka ya shule ilipokaribia mwisho, maisha yalibadilika kwa kiasi. Katika kipindi cha mwisho cha kidato cha nne, Monica alipata habari kutoka kwa wazazi wake kuwa atasafiri kwenda nje ya nchi kusoma. Fredi aliposikia habari hizo, moyo wake ulizizima, ulijawa na unyonge wa hali ya juu na ulijikuta ukibubujikwa na chozi la ndani ya moyo. Aligundua kuwa sasa ilikuwa ni kweli, na pale alipothibitisha hilo, alizidi kuteseka ndani ya moyo wake. Ndipo alipokuwa akijisemea, Monica ataondoka na huenda asirudi tena. Wakati huo huo, maisha yake mwenyewe yalikuwa yameanza kwenda mrama. Bibi yake alikuwa mgonjwa na gharama za matibabu zilikuwa kubwa mno. Fred alijua kuwa hakuwa na nafasi ya kuendelea na shule, hata kama angelifaulu tena vizuri kabisa kwenye mitihani yake, la hasha, asingeweza kuendelea na masomo kutokana na kipato kidogo alicho nacho. Siku ya mwisho ya shule, wanafunzi walikuwa wakikumbatiana, wakibadilishana namba za simu na kuahidi kuwasiliana. Monica alimfuata Fredi akimpa karatasi yenye namba zake za simu. Fredi, tutaendelea kuwasiliana tafadhali. Sawa, alisema kwa sauti ya upole. Fredi alishika karatasi hiyo akitabasamu kwa uchungu mkubwa. Ndiyo, tutaongea, alijibu, lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa dunia haikuwa sawa tena, kwani alijikuta akitamani kumwambia juu ya hisia zake alizonazo kwa Monica, lakini kutokana na hali duni ya maisha aliyonayo alijikuta akiwa na unyonge mkubwa katika kuzungumza kwake, lakini vile vile alijikuta akihisi ya kwamba hatokuja kukutana naye tena Monica kutokana na utofauti wa maisha walionayo, na vile vile ile taarifa iliyokuwa ameipata ya kwamba Monica anatarajia kwenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo ilikuwa ikiendelea kumtesa na kumtafuna sana ndani ya moyo wake. Baada ya siku hiyo walitengana. Simu ya Fredi ilikuwa imeharibika tena muda mfupi tu baada ya kufunga shule, na Fredi hakuwa na uwezo wa kuweza kununua mpya. Karatasi yenye namba ya Monica ilikuwa imeanza kuchakaa ndani ya mfuko ambao alikuwa amehifadhi na mpaka ikajikuta inachanika. Alihisi kama alimpoteza Monica katika maisha yake yote ya milele. Hakutegemea wala kuwaza laiti kama angeweza kukutana na Monica, mwanamke aliyekuwa akimpenda sana, lakini alikuwa akiogopa kumweleza. Miaka 4 ilipita. Fredi sasa alikuwa ni kijana wa bodaboda. Hakuwa na pikipiki yake mwenyewe, alikuwa akikodi kutoka kwa marafiki zake ili aweze kupata hela za kula na kusaidia bibi yake. Kila siku ilikuwa mapambano. Baada ya miaka mingi kutengana, maisha yalikuwa yamebadilika kwa njia ambayo hakuna mmoja wao aliyewahi kufikiria. Monica alikuwa msomi aliyerudi kutoka nje ya nchi na sasa alikuwa sehemu ya familia tajiri.
inayoendesha biashara kubwa jijini. Upande mwingine, Fredi alikuwa bado anapambana na maisha, akifanya kazi ya bodaboda ili kupata riziki ya kila siku. Jua lilikuwa kali sana siku hiyo. Fredi alikuwa amekaa juu ya pikipiki yake akitazama magari yaliyopita kwa kasi barabarani, huku akiwaza jinsi atakavyoweza kumiliki pikipiki yake mwenyewe. Alijua kuwa kazi ya bodaboda ya kukodisha ilikuwa ya taabu sana, lakini hakuwa na chaguo lingine. Wakati huo gari moja la kifahari aina ya Mercedes Benz lilipita kwa mwendo wa taratibu, kisha likasimama ghafla pembeni ya barabara. Lilikuwa limepata hitilafu kidogo. Monica aliyekuwa ndani ya gari hilo alitoka nje akiwa na uso wa wasiwasi. Fredi kama dereva mwenye roho ya kusaidia alisogea karibu kuona kinachoendelea. Hakuweza kumuona vizuri yule mwanamke aliyesimama karibu na gari, lakini alihisi ni mtu wa hadhi ya juu kutokana na mavazi yake ya kifahari aliyokuwa amevalia. "Samahani dada, sijui naweza kukusaidia tafadhali?" aliuliza huku akiwa anaweka vizuri kofia yake ya usalama, yani elementi. Monica aliyekuwa akitafuta msaada wa haraka aligeuka kumtazama Fredi. Dakika chache zilipita kabla ya akili yake kutambua kitu fulani kutoka kichwani mwake. Uso ule haukuwa mgeni kwake. Akashusha miwani yake ya kisasa na kumwangalia kwa makini. "Fredi?" aliita kwa mshangao. Fredi alishtuka kusikia jina lake likitajwa kwa sauti ya mwanamke aliyekuwa mbele yake, mwanamke mwenye mwonekano maridhawa, sifa stahiki za kuwa mwanamke aliyekamilika tena katika kila idara, katika uzuri, mwonekano, tabia na shepu maridhawa aliyekuwa amebarikiwa. Ndipo alimtazama tena, macho yake yakijaribu kutambua sura hiyo. Monica alikuwa amebadilika sana, alikuwa amekuwa zaidi, umbo lake limechongoka, yaani ilikuwa balaa pindi alipokuwa akivaa sketi ama gauni za mpira, yaani ilikuwa ni lawama juu ya lawama. Urembo wake ulikuwa wa kupendeza tena kupita maelezo, lakini sauti yake sasa, oh, mithili ya kinanda cha kanisa, ndiyo ilikuwa ikimpa hisia kwamba ni mtu wa zamani katika maisha yake. "Monica," Fred alisema kwa mshangao mkubwa. Machungu ya miaka mingi na kumbukumbu za shule zilimjia kwa kasi. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akimtamani sana Monica, lakini akashindwa kumwambia chochote kile juu ya hisia zake za dhati alizonazo kwa wakati ule. Na sasa baada ya miaka mingi, Monica alikuwa amesimama mbele yake tena, lakini safari hii tofauti kati yao ilikuwa kubwa mno, kwani Monica alikuwa anaonekana ni wa maisha ya hali ya juu tofauti na wakati ule. Uzuri wake ilikuwa ni balaa, huku ikiwa Fredi alikuwa katika hali ya chini sana, ambapo pindi alipokuwa akimwangalia Monica naye akijiangalia hadhi aliyonayo, hakika Fredi alikuwa akijikuta amezidi kuwa na unyonge ndani yake. Ndipo alipozidi kukumbuka yale ya nyuma yaliyokuwa yakitokea juu ya hisia zake za dhati kwa Monica, kutokuweza kumwambia kitu chochote kile. Hakika alikuwa kama timburo. Kwa muda mfupi walibaki kimya tena wakitazamana. Monica alihisi moyo wake kudunda kwa kasi kubwa. Alikuwa amewahi kuhisi kitu kwa Fredi alipokuwa shule, lakini Hakuwahi kuwa na ujasiri wa kusema lolote. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Je, ni kweli Monica naye alikuwa akijua juu ya hisia za Fredi? Lakini je, ni kwa nini naye hakueleza juu ya hisia alizokuwa akiziona? Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Baki hapo hapo, usiondoke, ili uzidi kufahamu juu ya nguvu hii ya upendo wa dhati kati ya Fredi pamoja na Monica. Asante.